Uliopita. Kwa Kamara atakuwa wapi Kamara?
Sio Kamara.
Kamara katunguliwa goli ngapi? Clean sheet is not matter. Umetunguliwa goli. Je, angecheza mechi moja pa sawa pamoja na Kamara? Mechi nyingine hajacheza. Kamara kacheza mechi nyingi. Lakini angalia magoli anayofunga.
Anaitwa Spider-Man.
Spider-Man wapi? Spider labda kamfanyia kwa Arabu kwa kamfanyia Spider. Lakini kwa Spider nani wangapi wanamtungua hapa? Na nikwambie kabisa, yule Boyole atamtungua yule ngao.
Mpanzu yupo msimu huu.
Usiongelee kuhusu Mpanzu, mtoto mdogo sana. Hiyo kuna mtu mmoja mtoto wa kiume unamweka mwenda pale. Afurukuti, kwa hiyo sioni tabu. Sioni tabu. Mpanzu awepo, wamchukue anataka si Faisal. Nitawagonga tu.
Andambwile atamkaba.
Atamkaba tu Andambwile.
Yule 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 wa Lion Sport.
Narudia, atamkaba tu vizuri. Kwa sababu anamudu kwa kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hakuna hili sakata la engineer sasa, kuna mchango fulani alitoa kwenye hafla ya chama fulani. Imeleta kidogo kama mtafaruku fulani. Hii wewe unaichukulia vipi?
Labda nikuambie kitu kimoja, Watanzania wajitambue hawakujali. Hatukatae, wengine wanalalamika, wengine wanasema chama cha Chadema, wengine sio ACT Wazalendo, lakini jikumbuka that's hii issue unatakiwa unapata muda ulipe fadhila. Kwani Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete alipoagia Simba Bunju kiwanja ili ajenge, yule si rais au yule si nani? Rais na sisi tunapokuja timu zetu tunaisaidia serikali kupata ajira vijana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alitoa milioni 10 kuipa milioni 100 kuipongeza Yanga kuchukua ubingwa.
Hata Simba alipewa pia.
Simba atapewaje wakati hajapewa hajachukua ubingwa? Alipata hongera ya kidogo alipofika finali. Na alipa serikali. Lakini mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Africans na kwa ujumla Tanzania, kutoa milioni 100 ni fadhila. Ule uwanja tunang'ania, tuliomba serikali tusaidie kujenga uwanja ili tupate eneo kuongeza. Mbona hawakusema? Haya, unapewa ndege kukodi kwenda nje ya nchi, rais analipia kila kitu. Kukodi wachezaji wote waende na ndege kwenda ni goli 5. Mbona ni hiyo hela mlotoa? Njoo uone unanunua goli, kila goli milioni 5. Timu ya taifa sasa hivi ananunua milioni 10. Ni kitu ambacho rais anasaidia katika michezo. Kwa hiyo Yanga kuipa kuisapoti chama tawala kulipa milioni 100 ni kulipa fadhila. Vitu vingi tunasaidiwa. Kwa hiyo na sisi tulilipa fadhila. Na vile vile ukimnukuu Mheshimiwa Rais wetu Engineer alisema naye kajiingiza umomo kwenye hiyo foundation ya GSM. Kwa hiyo hela sio kwamba zilitoka za wanachama.
Za GSM.
Zilitoka hela za Yanga, lakini zilipitia miradi yake. Mfano SportPesa analipa bilioni ngapi?
21.7.
Pointi saba. Na huku nani haya analipa bilioni 3. Ukitoa kuisaidia ile chama ambacho alikusaidia ukapata kuongeza eneo la uwanja wa Jangwani ili ongeze uweze kujenga. Tuna viwanja viwili, kuna hapa na Kigamboni, lakini tunataka hapa uwanja wa Jangwani uwepo kwa sababu ndio chimbuko la nani. Na vile vile Watanzania waeleze, sisi chama tawala ilisaidiwa kudai uhuru na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hawa maviola walikuja wakati wanaitwa Queens. Unajua wanachama wa Tanzania wajui kama Simba ilikuwa inaitwa Queens, ikaja Sunderland ndio Simba. Wale walikuja kujia kuchunguza, ile ilianzishwa na wazungu wa kujia kuchunguza hawa Yanga wanafanya nini. Sio, umeelewa? Katoka kwenye ubavu mdogo wa mwanaume pembeni huko kushoto. Kwa hiyo ndio ikaja ikaitwa Simba. Kwa hiyo na Simba niwaambie, hata jina la Simba alisaidia kuipa jina Simba ni mwanachama wa Yanga. Iteni jina hili baada ya kuitwa Queens. Baba Queens wakaja Sunderland. Kwa hiyo nikwambie ndugu wanasoka kwamba kusaidia, kusapoti, tujitanguliza Tanzania na Yanga. Ukisema wananchi ndio sisi Yanga. Hakuna mwenye nchi, wananchi ndio Yanga. Kwa hiyo nikueleze ndugu mwandishi kwamba that's football tumesaidia kwa sababu na sisi tunalipa fadhila. Tumesaidiwa mambo mengi.
Kwa maana yake sasa jambo Wanatamani sana wana Simba lifike FIFA sasa, na inavyosemekana kwamba kuna watu ambao watalipeleka FIFA.
Wapeleke FIFA, wasipeleke, si tunasonga mbele. Hata huko Ulaya hizo klabu kubwa sometimes zinasaidia tu serikali, kwa sababu serikali inaamini taasisi za football zinatoa ajira nyingi sana kuliko ajira za serikali. Kwa hiyo sometimes wanapunguziwa kodi, wanapunguzwa kwa ajili ya maendeleo ya hizi taasisi za, sio hizi mbili, taasisi zote za mpira Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wananchi, huyu anaenda FIFA, anaenda wapi? Aende tu. Sasa kusema tu Yanga kaja kusema hadharani, au Simba yenyewe wanatoa hela kuisaidia Simba, kuisaidia CCM. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watafika, wataongea, lakini mwendo ni mdundo wa kusaidiana. Mimi nitasaidia huku, mimi nitasaidia huku. Kwa hiyo mbona Simba wanaosema wameenda FIFA? Mbona mwenye Kikwete kaagia uwanja? Mbona hajasema bwana twende FIFA tumekuja na CCM uwanja? Buchu. Think, fikiria. Wanatakiwa ufikirie. Sisi tunachotaka maendeleo ya soka Tanzania pande juu. Ndio maana rais ananunua magoli ya michuano za kimataifa.
Sio kwamba siasa na mpira sasa vitakuwa vinaendana sasa.
Asikwambie labda siasa na mpira. Unaweza siasa unaingilize, labda nikuelekeze. Siasa ipo, mpira wapi? FIFA anachokataa, ukishapanga mfumo wa mpira labda mechi inaahirishwa, au kuna unaahirisha kwa sababu ya kisiasa, ina depend. Siasa labda kama kuna mtu amepata injuries au kuna tatizo amekufa. Lakini matatizo ya kidogo dogo FIFA husiani, serikali haiwezi kuzuia mtu kabla ya mechi au kuzuia mechi hapa isicheze kwa sababu hii. Haingilii. Serikali ni washauri, ambao ndio maana kuna kuwepo na wizara ya michezo. Ni washauri katika football. Hawazui kitu chochote ambacho bodi ya ligi ambayo imeweka hii kitu iendelee au ndani. Kwa hiyo anayesema siasa inaingilia na mpira hajui kuna ambacho FIFA anachokihitaji. FIFA ukitaka kugombana nao, umeingiza sasa mechi imewekwa kila kitu pale pale iko vizuri, afu airisha uone. Hapo ndio utagombana na FIFA.
Ndio.
Lakini na FIFA vile vile wametoa reason ambazo za kuahirisha mechi. Kama mchezaji labda kuna taharuki ya mabomu, kafa rais, kafa waziri, mechi inaahirishwa automatically. Kwa hiyo vitu hivyo wanaongea kwa sababu havitambui.
Kwenye usajili wa Young Africans, mchezaji yupi ambao umemtazama bwana atakuwa hatari sana msimu huu? Kwenye hizi mechi, kwenye hii mechi ya Rayon Sports, mchezaji ambaye anaonekana atakuwa hatari zaidi ukiachana hawa ambao wapo toka msimu jana.
Kwangu mimi naona wachezaji watatu ambao watakuwa hatari sasa hapo yule jamaa ana spidi. Mabeki ya Simba ile switch Ecua yule.
Ecua.
Yule guys good player. Hata mwenyewe ni good player. Kwa sababu ana speed. Kwa beki hizi ambazo ziko slow slow watalizwa. Mimi naamini Yanga msimu uliopita alikuwa na goli ngapi? 88. Goli ngapi? Kumbukumbu yangu inafika goli 70.
Yeah.
Sasa mwaka huu tutafikisha goli 100. Goli 100 za kufunga.
Wanasimba wanasema usajili ambao umepigwa ni Balakonte.
Wao wanasema tumepigwa Balakonte. Hata kama hela ilivyokuja sema Balakonte kapigwa. Kwani wapo msajili yule mtoto Mutale, si walipigwa, ameperform nini? Si walimuona kwa sababu kwenye mechi yao alicheza kwa Dynamo aliwasumbua kwa ngoja tumsajili. Kafunga goli ngapi msimu uliopita? Kwa hiyo mtu anapojaji kusema tumepigwa, labda tutampiga yeye. Na huyo huyo ambaye anasema tumepigwa Konte, huyo ndio atakayewafunga. Nikuhakikishie mwana soka.
Ndio. Lakini Simba msimu wameshusha vyuma hatari, Soa. Wapo wengi sana hadi wanaendelea kushusha vyuma msimu huu.
Naamini waendelee kushusha mpaka ajitengeneze ni msimu ujao. Mimi namshauri tu Aviola wangu aache timu kubadilisha wachezaji wengi. Sababu huko nyuma sasa anatengeneza timu. Miaka minne anatengeneza timu. Huu mwaka unaenda watano sasa. Atagongwa tena mara sita sio tano. Kwa hiyo mimi naambia aache wachezaji wa wazoeani. Sio kila mwaka anabadilisha wachezaji 10 na.
Na sasa hivi zamu yenu ya kutengeneza timu sasa.
Mimi sitengenezi timu mwana soka. Mimi wachezaji wachache tu nimeboresha. Wengine waliosajiliwa waliondoka kukaa nafasi. Kwa hiyo nikuhakikishie Yanga ni ile Rwanda, Yanga ni moto kuliko afadhali msimu uliopita. Kwa hiyo na uhakika msimu tutafika mbali ligi na Champions League.
Bwana Instagram Ally Kamwe na Ahmed Ally wanazoza, kuna issue moja wanazozana kwamba Ahmed Ally hajasafiri Misri, yupo Tandika. Yaani timu yake ipo Misri afu yeye yupo Tandika afu wanaendelea kujibizana zaidi. Hii unaiona vipi?
Mimi labda ni msemaji wangu nimwambie kitu kimoja. Yule mtu achane naye, anatapatapa. Angekuwa anaipenda Simba, na ndio maana kabla yule jamaa Yanga angekuwa na timu yake kule, lakini kakwepa iko hapa hapa Tanzania. Anapata view kwa kutumia kompyuta maana hivi. Ila anaona aibu kuja kutangaza mgongo kama jana, anaona aibu kuja kutangaza mgongo. Kwa hiyo ni kawaida yake. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie wanacho conflict kakwisha, aachane naye. Amsaidie mtoto mdogo yule. Yeye abaki na vyo lake. Bonge la dada tutapokuja kumgonga atatafuta opportunity. Opportunity nyingine naona ambao wanachuana kusema anamzuia mchezaji Aziz asajiliwe. Aziz kusajiliwa Yanga washamalizana na club. Tatizo liko maslahi yake binafsi. Sasa na msimamizi wake Jasmine anamzuia mtu asiende kucheza kwa sababu anataka hela nyingi, dola 500,000. Si it's not fair. Ana nia kwa ajili ya kusaidia mchezaji, ana maslahi binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tuna uhakika wa kuperform vizuri msimu huu, na huyo Ally Kamwe na Ahmed Ally utajua mbivu hapo. Unaona msimu uliopita aliongea tutachukua ubingwa. Sasa hivi imeisha. Sasa hivi nikuhakikishie ndugu Mwaso,
Ndio.
semaji la kimataifa Tanzania Ally Kamwe atarudi tena kombe atashika msimu huu tena.
Ndio.
Yeah.
Tumalizie na issue ya Taifa Stars. Tumetinga sasa hatua inayofuata na tutakutana na Morocco ambayo ameifunga DRC goli 3-1 hapo jana. Unaiona wapi Stars au ndo hatua yetu ya mwisho sasa?
Labda nielezee kitu kimoja. Kwanza nawapa hongera sana Tanzania, timu yangu. Nafurahia kuzaliwa Tanzania na vile vile kwamba wameonyesha kiwango cha. Niombe tu TFF michuano ijayo msimu wa mwaka 2027 inakuja kubwa ambayo tunaandaa tena Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe TFF na wadau wa soka tuanze kujielea sasa hivi kikosi ili tuje kuperform vizuri michuano inayokuja mikubwa kabisa. Kwa hiyo wamefika robo, big up bila kufungwa pointi 10. Tunajipanga, timu ambayo ni kali sana, ina historia nzuri Morocco. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana kufa na kupona ili tuweze kushinda, tuende nusu finali katika robo. Dua zenu wa Tanzania, tuombee timu yetu ya Tanzania. Iwapo timu itacheza nayo ni kali. Afadhali tumekutana na Kongo kidogo tunatengeneza kwa muda, lakini Waarabu huwa wanasumbua kiasi, lakini na amani inshallah Mungu atajalia tutawini kufuata ushindi kwenda robo finali.
Ma inaonekana Morocco wanabebwa sana, inaposemekana kwamba wanabebwa sana na CAF wale Morocco.
Nusu.
Ikifikia hii hatua ya VAR au fouls, yani kwamba Morocco amekuwa akipewa favor sana kwenye matukio mengi.
Kwenye matukio mengi tunachukua mambo ya kibinadamu, lakini ukisema fair wanabebwa, tuseme kibinadamu. Kama anabebwa tuache siri ya refa na wasimamizi, lakini mpira nao wana uwazi. Kwa mimi niwaambie Watanzania kwamba tutaweza kupambana ili tuweze kufanikisha ushindi wa kwenda nusu finali.
Bwana.